Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ma ittasalat al-uyun bin nadhar wa tazakhrafat al-arduna bil matar wa hajja hajjun wa'tamar wa labba wa halaka wa nahar wa tafa bil baiti al-atiqi wa qabbala al-hajar wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu cha kila Jumapili kupitia chaneli zetu na kupitia Zoom ya ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, na kila anayeshiriki kwa kila jambo la kheri. Si lazima iwe anayeshiriki kwenye chaneli yangu, anayeshiriki katika kila jambo la kheri. Kuna mingine ni kheri zaidi kushinda hata haya tuyafanyao sisi. Kuna chaneli nyingine zina mafundisho zaidi na umuhimu zaidi hata kushinda hizi zetu. Mwenyezi Mungu atawatakabalia na awazidishie na awape istiqama insha Allah, wadumu katika kufanya kheri kama hizi na nyinginezo insha Allahu taala. Ni kawaida kabla hatujaanza huwa tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wenye migogoro katika ndoa yao Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu, wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wagonjwa waliokuwa hospitalini, walioumia, waliopata matatizo haya na haya, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Ikiwa mimi mwenyewe leo nimejitahidi tu, lakini homa yanisumbua sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya sote inshallah. Kuna na wengine wako safari wametuhusia dua, kuna watu wawaandama na hili na lile na lile. Mwenyezi Mungu atawanasua katika matatizo kama haya na awape afya njema, awasuluhishe wao, awasuluhishe na watoto wao, awape wayatakayo, awape watamanio, na kila mwenye dhiki, kila mwenye balaa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao, awatakabalie mema yao, awaweke karibu na zipendi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Mwenyezi Mungu ajalie haya masiku 10 yamezoingia. Leo tuanza moja katika masiku 10 yamezoingia, yawe ni masiku inshallah faraj ya kuondosha dhiki kwa Waislamu, ya kutupa istikama katika ibada, ya kutupa taufiki katika mema, ya kutupa uvivu na uzito na ugumu katika kila mabaya. Atusafishe nyoyo zetu, atutahirishe nafsi zetu, azipe furaha nyoyo zetu katika ibada, azipe dhiki nyoyo zetu katika mukhalafa na maasiya insha Allah taala. Amin, amin, amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ndugu zangu wafanyi biashara za kidunia, ikifika ni msimu wa soko wa mauzo au kununua, kujua kwamba sasa nitanunua kwa rahisi au sasa nitauza kwa ghali, Wanabidii kwa aina yoyote, wako tayari kusacrifice kwa jambo lolote ili zile siku za biashara zisipite. Lao wakaambiwa katika mwaka mzima hakuna kipindi muhimu cha kufanya biashara kama kipindi hichi, na ni siku 10 tu. Siku 10 hizi katika biashara wapata faida kuliko siku miaka mzima. Yani anaofanya biashara kwenye hizi siku 10 na mtu hakufanya biashara katika hizi siku 10, lau yule mtu ambaye atafanya katika siku 360, mtu atafanya biashara siku 350, hawezi pata faida kama huyo alofanya katika hizi siku 10, lakini kwa siku maalumu, mwezi maalumu, wakati maalumu. Sidhani kama kuna mwenye akili inaoelewa, mwenye fahamu inaofahamu, mwenye ujuzi ambao kwamba ameujua ataweza kuacha kufanya biashara katika kipindi kama hicho. Wanaofanya biashara ya siasa, ikifika wakati sasa ndio kuona sasa ni wakati ni lazima nifanye kampeni, nisipofanya sasa kampeni sitoweza kuchaguliwa. Huwa halali hali, hana nafasi ya kupoteza, hana nafasi ya kuitupa, afanya bidii ili apate kiti katika viti vya dunia. Ya man yu'min billah, ewe muumini unayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e ndugu yangu Muislamu, alaisa jadirun, haipendezi kwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu kuweza kujitolea kwa kila nguvu yake, kwa kila afya yake, kwa kila uwezo wake, kuweza kujitengezea yeye mwenyewe hapa duniani kabla ya kesho akhera, kwa hizi siku 10 za mfungo tatu. Tumeingiliwa na siku tukufu ambazo hauwezi kupata siku zina utukufu kwa Mwenyezi Mungu kama haya masiku 10. Hizi siku 10 ambao mwezi umeandama leo, alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atufikishe siku ya Arafa na atufikishe yaumun nahr, mwezi 10, na sisi tukiwa na afya kamili na tumepata taufiki ya kufanya ibada. Ndugu zangu, hizi siku 10 zataka maandalio, kwa maana kuingia katika hizi siku 10 ukapata yaliyomo katika hizi siku 10 yatakiwa kujitolea. Ikiwa ukaambiwa hapa imeanguka, hapa baharini, hapa kuna chini kuna lulu, kuna almasi, yahitaji mtu azamie tu aende akazitukue. Bila shaka asojua kuogelea hawezi pata, atakuwa atamani. Na hizi siku 10 yataka kujitolea. Sote twajua kuogelea, lakini je, nyoyo zetu ziko tayari kujitolea kwa ajili ya kuzipata hizi siku 10? Vipi tutaweza kuzipata hizi siku 10? Yaani vipi tutaweza kuzifanyia kazi hizi siku 10? Ndugu zangu, mfungo tatu umeingia, Dhulhijja, mwezi ambao kwamba umeitwa Dhulhijja, mwezi wa kufanya ibada ya hija. Mwezi kama hunu hizi siku, mwezi kama hunu Mwenyezi Mungu ameujalia una siku 10. Siku 10 hizi ni siku wale wapendao taa huongeza na wale wachukiao masia huzidi kuepuka, au watu katika taa hujipinda, walikuwa hawafanyi lakini siku hizi wakaamua, na wale walikuwa wakifanya masia wakafunga breki katika siku 10 kama hizi, siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia katika Qur'ani. Yani ameapa kwa siku 10 hizi aliposema walfajri walayali, na apa na alfajiri, ambao wanazuoni wametuambia alfajiri hii ni alfajiri ya siku ya Arafa, walayali al-ashri washafi'i walwatri, au alfajiri ya kwanza katika hizi siku 10. Watri wengine wanazuoni wakatuambia ni Shafi'i ni mwezi 10, yaumun nahar.
Na watri ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu ameziapia masiku haya yote 10, na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza al-ashru Dhulhijja kwamba hizi walfajri wa layalin ashri ashru Dhulhijja, walwatri yawmu Arafa, washaf'i yawmu nahr, walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatr. Ni siku muhimu sana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba hizi ndio bora ya siku za duniani. Kama kuna siku umeishi siku bora ni kuishi siku kama hizi. Afdalu ayami dunya ayyamul ashri, bora wa siku za dunia ni siku hizi ayyamul ashri, yani ashri min Dhilhijja. Ndugu zangu, tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu zaidi katika kuyapokea masiku haya 10, dhahiri yetu, yani matendo yetu ya nje na matendo yetu ya ndani, kisiri na kwa dhahiri, kwa sababu siku hizi kiwa zitapita kwa Muislamu bila ya kutanabahi nazo, bila kuwa na attention nazo, wala hatouamsha moyo wake kupatiliza kufanya mema katika siku kama hizi, ikawa akili yake hatoisumbua katika kujikurubisha, kufanya mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni alama ya unwani ya kughafilika, moyo wake umeghafilika na moyo wake umeupa maungo akhera. Bal tunaweza kusema ni anwani kubwa ya kuwa wewe unashakawa, naudhu billahi min dhalika. Wewe upigania dunia, wewe upigania vyeo vya kidunia, hizi siku 10 stop kidogo, pigania cheo chako cha akhera, pigania nafasi yako ya akhera, tafuta ni jambo gani litakukurubisha wewe zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Usitafute kuwa karibu na kiongozi, tafuta na kuwa karibu na Mola wa kiongozi. Usitafute kuwa karibu na tajiri yako, tafuta kuwa karibu na Mola wako. Usitafute namna gani utakuwa karibu sijui na, tafuta nafasi gani utakuwa karibu na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia al-laila wan-nahara khilfatan, yakhlufu ba'dhuhu ba'dha, hubadilishana, huja hichi kikaja hichi, lakini ni kwa yule atakaye an yadhakkara, kuwedheka, au arada shukura, au kataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya anayostahiki. Na Mwenyezi Mungu akaelezea kwamba watasingamizwa na kulaumiwa na kupewa maneno makali wale ambao hawakupatiliza nafasi katika masiku kama haya siku ya Kiyama. Awaambia, aw lam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, tuliwaletea masiku matukufu ili mufaidike nayo, ili mujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, ili mujitahirishe, ili mujisafishe, ili mujinasue katika makosa, lakini nyinyi hamkutaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia hizi siku za pishana, asubuhi mara mchana mara ya usiku, wiki mara wiki nyingine, mwezi mara mwezi mwingine, mwaka mara mwaka mwingine, ila tupate kuwa na mazingatiwa na kurudi na katika kujifanyia hisabu matendo yetu. Tulikuweko na Ramadhani. Je, tumejizingatia tukaangalia tulifanya nini ndani ya Ramadhani? Tumetoka na nini ndani ya Ramadhani? Tunacho kile tuliotoka nacho, tuendelea nacho? Wa husnu nadhar, uzuri wa kupeleleza na kujiangalia. Je, mimi niko kwenye njia iliyokuwa sawa? Mimi niko kwenye njia Yaniridhisha mimi kukutana nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watalafi ma farrata almufarritu. Tumewekewa hizi siku 10, ikiwa kulikuwa na upungufu wowote Ramadhani ulikuwa huna nafasi, umebanika, ulikuwa haya, hii ni nafasi ya kureplace wewe ambao hukuipatiliza Ramadhani, siku 10 tu. Na uzuri wa kupata, tumewekewa hizi siku ili apate kufanya uzuri ule aliofanya makosa, kutubia katika hizi siku 10 na kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, si tu na kujitengezea zawadi zitakao kumfaa kesho akhira insha Allahu Ta'ala. Ndugu zangu, yatakiwa huu mwezi umeshaingia, lakini ilikuwa kabla. Hakikisha ndugu zangu, usikuingilie huu mwezi na bado katika moyo wako kuna kibri. Kiwa kiko, jitahirishe nacho, kwa sababu ujue kwa Mwenyezi Mungu la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mambo mazuri kwa Mwenyezi Mungu hayapatikani kwa wenye kibri. Kibri, mwenye moyo ambao una kibri, zuri lolote akilifanya halimnufaishi. Zuri lolote akilifanya halimnufaishi, ni kama kuchemsha mifupa. Na afadhali ingekuwa mifupa supu kapata supu. Ni mifupa ishachemshwa supu ishamalizika. Au kuchemsha jiwe la manga. Kibri ni hatari sana. Kwa hiyo hakikisha kama ulikuwa na kibri katika moyo wako, hujui kuzungumza na wenzako, hujui, hukubali kunasihiwa, hukubali kuambiwa, haitakiwi. Huwezi kuyapata mazuri yaliyoko katika siku hizi 10 ikiwa ndani ya moyo wako kuna kibri. Hakikisha moyo wako umejifundisha al-inkisar, kujivunja, kutojiona, kutojigamba. Usiingie hunu mwezi na wewe una tabia ya show off kwa binadamu. Kila ukifanyacho wataka watu wakutambue ni wewe, kila ukifanyacho watu wataka watambue ni wewe, au na wewe pia wafanya kama hicho. Kisikufurahishe, furahika ikiwa Mungu amekitambua, na huwezi kujua mpaka siku ya Kiyama. Usikuingilie huu mwezi na katika moyo wako kuna chuki kwa yoyote. Sikiliza uzuri, chuki kwa yoyote. Sasa ikiwa wewe una chuki kwa ndugu zako Waislamu, hata sio kwa Muislamu, usiwe na chuki naye. Hutakiwi na chuki na mtu. Kuna watu Mungu amewaonja, wana chuki na wenye vipindi, wana chuki na maplayer, wana chuki na wenye kuact, wana chuki. Ala, ya nini wewe chukizo? Amekufanya nini? Basi tu kwa sababu moyo wake umejaa chuki, hawezi kuketi bila kuchukia mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa nasaha Anas, akamwambia, kijana changu, ukiweza uamke asubuhi na utiwe na jua usiku, ulale usiku, na katika moyo wako hakuna chuki yoyote, fafal, fanya hilo. Kisha alipoondoka akamuita tena, ya bunayya, njoo, ujue hilo nilokuambia ni katika sunna yangu, na mwenye kunifanya hilo atakuwa na mimi peponi. Jitahidi huu mwezi usiku, hizi siku 10 zisikuingilie na wewe una hasadi, kinyongo. Kwa nini fulani apetwa? Kwa nini fulani watu wamfurahikia? Kwa nini fulani watu wamshangilia? Kwa nini fulani, kwa nini fulani ndo anaalikwa? Kwa nini fulani ndo anapewa? Kwa nini fulani? Innal hasada yakulu alhasanat, hasadi hula mema yako. Kama taakulu naru alhataba, kama moto unavyokula kuni. Hakikisha usikuingilie hizi siku 10 na wewe tahamul ala saghirin au kabirin, huna tabia ya kuweza kustahamili dogo au kubwa. Jifundishe kustahimilia, stahimilie. Mvumilivu hula mbivu.
Ndugu zangu, ukenda baharini Mina port, ukaona wale watu wabebao kwenye jua kali, wewe kama ni binadamu na masikitiko utamsikitikia, lakini yeye utamwona halalamiki. Kwa sababu gani? Anajua baada ya kuangata hii mizigo nitapata nini. Humuoni akikaa akilalamikia jua, kwa sababu anajua faida atakayokupata baada ya kulalamika, baada ya kufanya kazi ile ya uzito. Na mimi na wewe, maana hatustahamili kwa dogo au kubwa, hatujui thawabu tunazozipata. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alisemaje? Walkadhimina alghaidha, wale wenye kuficha hasira, walafina, na wenye kusahau, lakini wenye kusamehe, walafina, na wenye kusamehe. Kusamehe jamaa zako, kusamehe mzazi wako, kusamehe mke wako, kusamehe mtoto wako, la walafina anin nas, wenye kusamehe watu, maanake hata huwajui, ni watu tu, hata huna alaka na wao, ukaweza kumsamehe. Ikiwa utamsamehe usomjua, haiekelei wewe huwezi kumsamehe umjuae. Ikiwa utaweza kumsamehe usomjua, haiekelei wewe hutomsamehe umjuae. Usikuingilie hu mwezi, hizi siku 10, na bado wewe wamuonesha 210 Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake, sitaki kuswali, sitaki kujistiri, sitaki kuacha kujitangaza kwenye media, sitaki kuacha kutoona haya. Wamuonesha Mwenyezi Mungu, mimi bwana nitabaki sina haya siku zote. Mimi sifa yangu ni kuwa ni mtu sina haya. Na wewe mwanamume, mimi sifa zangu sina ghera kwa mke wangu. Hatari sana. Yaani wewe Mungu amekuwekea siku za kupata msamaha, mwambie Mungu mimi sina haja na msamaha wako. Usijitahidi zisikuingilia hizi siku na zimeshaingia, una utesi na yoyote. Je, ikiwa ni familia yako? Je, ikiwa ni jamaa yako? Je, ikiwa ni wazazi wako? Na wengine kwa masikitiko hufanya kwamba huyu si mzazi wangu, lakini pengine amekulea, amekutazama, haswa akiwa amekulea, alikuchukua wewe ni mdogo, akakulea mpaka leo ukawa wewe umekuwa wewe, wajiona wewe umekuwa wewe, mpaka ukajiona wewe humuhitaji tena yeye, na kumbe bado. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Mwenyezi Mungu alisema katika Qurani, mwanadamu akishakujiona anaweza sasa, naweza kufanya kazi, naweza kukaa kwangu, naweza kuwa na my own business, biashara yangu, my own job, kazi yangu, hujikwasia, uona mimi sihitaji tena mtu. Lakini Mungu asema innal insana la yatgha an raahu, hajawa hajajitosha kidogo tu, Mungu akakupa stroke. Fikiria, stroke haiji kwa madhaifu, wala stroke haiji kwa wenye ukimwi au kwenye kensa. La, la, la. Humjia mtu yuko sawa sawa, ukasikia pap, amepigwa na stroke. Utakuwa vipi wewe? Subhanallah. Hakikisha hizi siku 10 kama una mtu katika familia yako umemtenga, umekatana na yeye, patanani. Ndugu yangu, patana. Ndugu yangu, kama una mtu umemkosea, muombe msamaha. Jitahidi hizi siku 10 usiwe na dhana mbaya na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala dhana mbaya na mitume, wala dhana mbaya na waja wema. Safisha moyo wako, mtukuze Mola wako, yatukuze maangalizi yake katika tuyatukuze maangalizi yake katika nyoyo zetu. Tujue na tuangalie hizi nyoyo zetu, kitu gani kiliomo ndani ya nyoyo zetu.
Mambo gani tumeyaweka? Mambo gani twayapenda? Mambo gani twayachukia? Pengine wazazi wako hawajui, pengine mume wako hajui, pengine mke wako hajui, lakini jiulize, je, Mola wako? Tusitosheke, tuhakikishe kila ule mwenye uwezo au nguvu au usimamizi ahakikishe anapopasimamia pana msimamo wa kumtii Mwenyezi Mungu. Hakikisha nyumbani kwako hakuna mtu anayeacha swala, watu wote wanaswali kwa wakati wake. Hakikisha hakuna maangalizi ya haramu, hakuna mazungumzo ya haramu, hakuna kusengenya nyumbani kwako, hakuna kutia fitna nyumbani kwako, hakuna kukatana nyumbani kwako, hakuna kudhulumiana nyumbani kwako, hakuna kutukanana ndani ya nyumba yako. Ndugu zangu, hizi siku 10 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha kuzifunga. Tia nia katika hizi siku 10, hunu ndio usiku wa kwanza. Tia nia kwanza, nimetia nia insha Allah taala kufuata kila. Tia nia na mimi hapa kwamba umetia nia insha Allah taala kufuata kila alokihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukiacha kila alokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimetia nia kuzifunga hizi siku 9. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Yani tutie nia. Si lazima uzifunge zote, lakini ikiwa waweza ni bora, kwa sababu Mtume alikizifunga zote. Basi ikiwa hukuweza zote, angalau siku ya Arafa usiikose. Tia nia kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka atajwe katika hizi siku, tukithirisha yani kumtaja sana katika hizi siku, kama ilivyokuja katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Wanazuoni wasema ayamin ma'dudat ni hizi siku 10. Mtajeni sana Mwenyezi Mungu katika hizi siku 10. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema fa akthiru fihinna, tukithirishe min at-tahlili wat-tahmidi wat-tasbihi wat-takbiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila ukiwa na ni sunna katika sunna ambayo haipo haifanywi na imethubutu katika hadithi zilizokuwa sahihi, kukithirisha kuleta takbira wakati wowote. Kuna takbira inaitwa mursal, yaanza kuingia mutlaq au mursal, sawa ite mutlaq sawa ite mursal, kwamba ndiani, njiani ukitembea, nyumbani ukikaa tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ukitembea wewe takbira. Pia ukiona mnyama ulete takbira. Wayadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na utaji wa Mwenyezi Mungu sana katika siku kama hizi sana. Kadhalika ni siku ambazo kwamba tunatakiwa tuwe na fungamano la zaidi na Qur'ani, kwa kuisoma, kwa kuizingatia maana yake. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Mungu ataka tuzingatie chatuambia nini, chatufundisha nini, chatuamrisha nini, chatukataza nini. Wa amalan bimuqtadaha, Tufanye namna tulioambiwa ndani ya Qur'ani. Siku zote mtu atakao kuiweka Qur'ani ndio muongozi wake, qadahu ila aljanna, itakuongoza kupeleke peponi. Na ukiiweka nyuma, saqahu ila nar, itakuvuta ikutie motoni. Nasallallahu ta'ala an yaj'ala alqur'ana shahidan lana la shahidan alaina. Allahumma ij'al alqur'ana rabi'a qulubina wa jalaa humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina. Mwenyezi Mungu ajalie hii Qur'ani ni vuno la nyoyo zetu. Kadhalika hizi siku 10 tuzijalie ni siku za kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwe tutamswalia sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hizi siku 10. Kadhalika tujalie hizi siku 10 ni siku za kuongeza mapenzi na mafungamano baina yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kwa haya mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, na sisi tujalie tufungue mapenzi ya kupendana sisi kwa sisi, kwa kunasihiana, kwa kuhimizana katika kheri, kwa kukatazana katika mabaya. Usimsapoti mtu kwenye baya. Tahadhari kumsapoti mtu katika baya. Tahadhari kumuunga mkono mtu katika mabaya. Basi wewe mpaka katika hizi siku 10 wahimiza watu wachukiane, wahimiza watu wakatane, wahimiza watu watengane, wahimiza watu wapigane. Na katika tunaostahiki kupenda sana kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu, kwanza tumpende mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende kushinda nafsi zetu, kushinda mali yetu, kushinda familia zetu, kushinda kila kitu. Na tutangulize mapenzi yake kuliko mapenzi ya kitu chochote hapa duniani, na mitume wote na waja wake wema, na kuwapenda wazazi wetu, kuwaheshimu wazazi wetu, kuwafurahisha wazazi wetu, hasa katika haya masiku 10. Unajua wanazuoni wanasema kwamba hakuna ibada yoyote kuifanya katika hizi siku 10 yashinda kuifanya katika siku nyingine zozote. Yaani ikiwa wewe ulikuwa ufurahisha wazazi, ukiwafurahisha kwenye hizi siku 10 utakuwa umewafurahisha zaidi sana. Na tutahadhari sana kupitisha na kuvujisha katika nyoyo zetu kupenda kufanya makosa, kupenda kufanya madhambi, kupenda kufanya maovu. Sawa ni ufasiki, na naudhu billahi ufikishe pengine mpaka katika ukafiri, ushirikina. Unajua siku hizi Waislamu tumekuwa mahala pabaya sana. Mtu anakwenda kumroga mwenzake, mtu atakwenda kumfanyia mabaya mwenzake, mtu atakwenda kumwangamiza mwenzake. Kwa lipi kinachostahiki? Kipi? Kipi ulichokitaka kwa Mungu ukakikosa? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dhukum ala ba'd. Usitamani aliopewa mwenzako. Wewe tamani chako. Kiwa ni kheri tamani na wewe. Usimwambie Mwenyezi Mungu mbona umempa fulani nitaka unipe. Ya Rabbi, mbarikie uliompa na mimi nipe. Tutakiwalo kwetu sisi Wala tatamannau ma faddala ba'dakum ala ba'd. Lakini hii tumekatazwa, tuloruhusiwa wasalullaha min fadli, muombe na wewe chako, mwambie ya Rabbi nipe na mimi utajiri kumshinda yeye, hakuna tatizo. Ya Rabbi nifungulie na mimi kushinda yeye, ya Rabbi nipe kabuli kushinda yeye, hakuna tatizo. Lakini ya Rabbi kwa nini kumpa yeye? Ya Rabbi kwa nini kumfungulia yeye? Ya Rabbi kwa nini kumjalia yeye ndo awe atasikilizwa, atafuatwa, wala tatamannau. Mungu yeye Qur'ani ni tahadhari siku hizi siku 10 usimdhulumu mtu, na kama kuna dhulma irejeshe. Kumdhulumu mtu kwa kumvundia cheo chake, na hii ni dhulma kubwa hii. Kumdhulumu mtu kwa kumkosesha haki yake, sawa ni ya mirathi, sawa ni ya mshahara. Una mshahara akudai hujampa mwenyewe, ni dhulma mbaya hii. Matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kumlipa alokufanyia kazi na wewe una uwezo, yaitwa ni dhulma hiyo. Kumpunguzia, kuuza, kumdanganya unayemuuzia, kumwambia hii ni original wala si original. Hata kama dhulma haikuruhusiwa hata kwa asokuwa Muislamu, hatufai kuwadhulumu wasokuwa Waislamu. Sema ili kafiri ili. Sasa kafiri mpe haki yake, hufai kumdhulumu. Ni haramu kumdhulumu kwamba huyu ati si Muislamu, la. Kama kuhukumu baina asokuwa Muislamu na alokuwa Muislamu, ukatukua haki ukampa Muislamu na si yake, ni makosa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, Mwenyezi Mungu asema isiwapelekee nyinyi chuki baadhi yenu kwa baadhi ikawafanya msifanye uadilifu. Huyu si jamaa yangu, huyu si mwanangu, huyu si kabila langu. Uislamu umetukataza, haifai. Basi wewe mpaka hizi siku 10 pia wataka kufanya mambo kama hayo. Na tuelewe, ikiwa tumekwambia kwamba mema ukiyafanya yaongezeka na mabaya ukiyafanya yaongezeka. Ikiwa tumekwambia mazuri yawa zaidi na maovu pia yawa zaidi. Ndugu zangu, imekuja katika baadhi ya habari hadithi iliyokuwa sahihi kwamba kufanya mema katika siku hizi huongezeka mpaka 700 dhaifin, nyongeza 700, yani swala 700, unapotoa sadaka, sadaka 700, unapofuturisha futurisha 700, unapolisha lisha 700, unapomtibu mgonjwa umetibu magonjwa 700. Kwa hiyo tunataka tuzipatilize hizi siku kama hizi, masaa yake, madakika yake, masiku yake, mitana yake, katika kusahihisha miondoko na katika kutahirisha nyoyo zetu na kupata matukufu yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Halo, uko kipindi?
Ujue ukifanya jema wapata thawabu ya kufunga siku ile uliyofanya jema, kama mtu alofunga, na ukiwa umefunga yani times 2. Kwa hiyo tujaribu kuunga kizazi, kuangalia majirani, kuangalia familia, Kuwatolea sadaka waliokufa wazazi wetu. Na haswa itakapokuwa imetufikia siku ya Arafa mwezi 9, ambao mara hii itafiki ni Jumanne, Mungu akipenda. Ile ndiyo siku iliyoifanya hizi siku 10 zikawa ni bora, kwa sababu hakuna siku ma min yawmin ru'ya shaitanu ahdhara wa ahqara min yawmi Arafa, hakuna siku ameonekana shaitani mnyonge, dhaifu, hana cheo kama siku ya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafanya bidii kumpoteza mtu siku zote, lakini ikifika siku ya Arafa Mungu anamsamehe yote madhambi. Unajua, inna lillahi fi kulli yawmin utaqa, Mwenyezi Mungu kila siku kuna watu wata shingo zao huru na moto. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Lakini sikiza kwa makini hapa, lakini hakuna siku Mwenyezi Mungu anaacha watu huru shingo zao na moto, yani kwamba hizi shingo haziingii tena motoni kama hizi siku 9, hizi siku 10. Na hakuna katika hizi siku 10 kama siku ya Arafa. Yani siku ile ya Arafa ndio pata potea. Kuwa na barnamij, wakati hunu ni wa kusoma Qur'ani, wakati hunu ni wa kumtaja Mwenyezi Mungu, wakati hunu ni wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati hunu ni wa kuleta istighfari, wakati hunu ni kuwajulia wagonjwa, wakati hunu ni kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, wakati hunu ni wa kutoa sadaka. Asa insha Allah taala ya kupitia haya masiku 10 katika khairi na baraka na neema. Saumu ya Arafa ni muhimu tufunge siku ile ya Arafa kwa watakao kuwa wanaweza kufunga. Na tukisema kuweza, kwa maana huna pingamizi ya maradhi wala huna pingamizi kama mwanamke ni ya hedhi. Lakini mwanamke akiwa kwenye hedhi na yeye alikuwa nia yake afunge, atapata thawabu. Saumu ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa asema, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata almadhiya wal atiya. Mwenye kufunga saumu ya Arafa, Mungu humfutia dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Kwa lugha ya kisasa 2026 2027, dhambi zako zitafutiwa. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi asema hii ni ishara ya kuwa mwenye kufunga siku ya Arafa Mungu atampa umri mrefu mpaka apate ule mwaka mwingine utakaokuja, kwa sababu wewe umeahidiwa kufutiwa dhambi za mwaka ujao. Kwa hiyo huwezi kuahidiwa hilo kwa ni ahadi ya kwa utafunga. Lakini suala, ina maana mimi nikifunga Arafa nifanye madhambi tu nishasamehewa? La, haimaanishi namna hiyo. Inamaanisha ukifunga siku ya Arafa ikatakabaliwa ile funga yako ya Arafa, Mwenyezi Mungu hukuhifadhi kwa njia moja au hii nyingine. Ima hukuhifadhi kutofanya maasi mwaka ujao, au hukuhifadhi unapofanya maasi ukataka tauba. Ndugu zangu, wajua tatizo si katika kufanya dhambi. Tatizo je, tukifanya dhambi Mungu tuwafikia tukataka toba? Hapo usiaminishe kufanya dhambi ukasema Mwenyezi Mungu innahu huwa tawwabu rahim, yeye ndo mwenye kutubia, innahu huwa al-ghafuru rahim. Ni kweli, lakini je, humtubia mtu hutubia yeye au huwafikiwa na Mungu? Thumma taba Allahu alaihim liyatubu, ni mpaka Mungu atake kukusamehe ndo akutie fahamu ya kutaka tauba. Kutubia ni jambo rahisi, lakini kwa anayeafikiwa. Sasa je, wewe unaopanga kufanya madhambi una hakika Mungu atakuwafikia tutubie? Subhanallah. Kwa hiyo anayefunga Arafa ikatakabaliwa, basi Mwenyezi Mungu ima humweka kwenye protection, Asifanye dhambi, au anapofanya dhambi hutubu, kama hadithi iliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadhnibuna fayastaghfiruna fayaghfira lahum, atawaleta watu watafanya madhambi lakini siku hawafurahii. Na dalili hawafurahii ni kwamba wakifanya dhambi hutaka msamaha na Mungu akawasamehe. Ndugu yangu nisikilize kwa makini, isikufanye shetani asikutawala akakwambia wewe hata ukatubia sana wewe ni mrongo bwana. Si jana wewe ulikosea, jana si ndio umeomba msamaha? Leo alasiri umeomba msamaha tena urudia tena sasa hivi. Rudia uombe msamaha. Lau ukafanya dhambi mara milioni, usiogope kuomba msamaha. Hakuna nafasi ya kuwa maadamu unafanya dhambi hufai tena kuomba msamaha. Shetani asikutawale hapo. Bal elewa, hakuna kitu kinamfurahisha Mwenyezi Mungu. Unajua maana kumfurahisha? Lallah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maana ya hadithi asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lallah, Mungu afrahu bitaubati abdin au ahadikum, afurahi zaidi. Unajua maana kufurahi zaidi? Yani Mungu afurahi zaidi kumuona mja wake amwambia ya Rabb tubtu ilaika, nimetubia kwako wewe. Ya Rabbi laqad adhnabtu, e Mola mimi nimefanya dhambi nyingi ya Rabb. Ya Rabbi inna Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Mwenyezi Mungu anaona raha wakati ukimwomba msamaha. Mwenyezi Mungu anafurahi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika watu waliowasifu ni katika waja wake akasemaje? Wabil ashari hum yastaghfirun. Hakusema wabil ashari hum yadhkuruna Allah. Kazi yao ni kuomba msamaha. Wale ambao huinuka usiku kwa kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu anawapenda sana watu kama hao. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Quba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja wale watu wa Quba akasema fihi rijalun. Ukiona katika Qur'ani rijal si mwanamume, ni wanaume, yani wenye uume. Kuna mume na kuna mume hana uume, yani kuume ni yani kujua mimi natakiwa nifanye hili, ushujaa, yani wenye ushujaa. Hata kama mwanamke huambiwa fihi rijalun yuhibbuna, rijalun la tulhihim, si wanaume mafahali. Sisi kikwetu ufasiri mafahali, yani watu wenye ujasiri, hawababaishwi na biashara, hawababaishwi na bidhaa, hawababaishwi na dunia, mbele ya kumtaja Mwenyezi Mungu, mbele ya kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu sawa wanaume sawa wanawake, tabia yao, mila yao, kazi yao, dasturi yao, wapenda kujisafisha nyoyo zao na madhambi na chuki na ugomvi na kinyongo na hasadi na balaa na fitna. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Wakati Mwenyezi Mungu aliposifu at-taibuna al-abiduna, alhamdulillah, at-taibuna, wenye kupenda sana kutubia, yuhibbu at-tawwabina, wallahu yuhibbu at-tawwabina, Mungu apenda sana wenye kutubia, yuhibbu al-mutatahhirin. Ona, Mungu apenda, yani wewe tubia, mimi na wewe tutakiwa tutubie hata kama hatuna dhambi. Kwa sababu gani? Kule kutubia ni moja katika sababu za msingi za kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbu tawwabina.
Katika sifa ambazo kwamba mja hupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kupenda kutubia. No. Haitoshi kuwa mimi na wewe tunapotaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu twapata mahabbatullah, mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe kwako si kitu muhimu? Si kitu kitukufu hicho? Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hiyo hizi siku 10 tukithirishe kuleta toba. Hii siku ya Arafa tukithirishe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Arafa yatakiwa tujishughulishe sana na kuleta la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Wanazuoni wakatuambia yatakiwa uchache mara 1000, kisha qul huwallahu mara 1000, Suratul Fatiha mara 1000, sala ya Mtume mara 1000, kisha adhkari nyingine. Kwa hiyo siku ya Arafa tutakiwa tufunge, kufutiwa dhambi ya mwaka huu na mwaka utakaokuja. Tuhimizane, kwa wawezao kufunga afunge. Ikiwa una dharura futurisha walofunga. Alafu itakuja siku ya Idi, yaumun nahr, siku ya kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihimiza watu wachinje, bali mpaka baadhi ya riwaya kwamba atakayeweza kuchinja na asichinje hana sababu, hana haja kuswali Idi. Lakini kidogo tujiulize suala hapa, kwa nini kuchinja? Je, Mtume ataka mbuzi au ngamia au ng'ombe wachinjwe tu? La, tusaidie watu. Na niliwahi kuzungumza kwenye hotuba ya Ijumaa, lakini pengine kuna wengine hawakupata kusikiliza haya masala. Ni uzuri kwa alotia nia ya kuchinja, ikisha kuingia kama leo umeshaingia, lakini ndugu zetu wa Amerika bado wao. Kwa yule atakaye kuchinja aliyoko Amerika, asikate kucha, asikate nyelezo yoyote mpaka amalize kuchinja. Kwa nini? Kwa sababu kucha zake na nyele zake zishirikiane na yeye katika kupata thawabu ya kile kichinjo. Ni uzuri, ni uzuri mtu ajichinjie mwenyewe kama ajua kuchinja. Kama hajui ataita mwenye kumchinjia. Na ni uzuri aweko sehemu ya kuchinjwa kama huko. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema lile tone la kwanza linalomwagika lataka bimakani inda Allah, lina nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Udhiya kuna walazima, yani wewe umejilazimisha. Asli ya udhiya ni sunna, lakini wewe kusema mimi mara hii nataka kuchinja, nimejilazimisha nafsi yangu lazima nichinje, hii yaitwa udhiya ya lazima. Ukichinja udhiya kama hii, igawanye. Ikiwa wachinja ni sunna kama kawaida, kuna watu kwambia ni lazima ugawanye mafungu matatu. La, si lazima. Na hii ni kauli ya Abdullah bin Abbas na wengineo waliotukua katika aya fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra. Fakulu minha, nyinyi mwanzo kuleni fungu moja, wa at'imul qani'a, mlisheni yule anayeomba, wal mu'tarra, na anayehitajia. Kuna wengine wahitajia lakini hawaombi, wakachukua mafungu yawe matatu. Lakini wanazuoni wakasema la, si lazima, unaweza kugawanya vile utakavyo wewe.
Kuna watu wakichinja hutoa wote, huyu ni bora zaidi. Kuna watu wakichinja yeye hujibakishia nyingi, yeye hujibakishia kidogo, one third, two third akamgawanya, huyu pia na namba 2. Kuna na watu nusu kwa nusu, nusu wake kula nusu akamgawanya, huyu namba 3. Kuna na wengine one third akatoa, two third akabaki na yeye, huyu namba 4. Ingawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameruhusu watu wale kwenye udhiya na waeke akiba. Yani ikiwa wewe umezoea kula mbuzi, chinja udhiya, chinja mbuzi hata 10 nyumbani kwako, kisha weke straw ili upate umechinja katika siku, kisha baadaye utajigawanyia hata kama ni familia yako kidogo kidogo, haina neno. Na mtu mmoja ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja, na mbuzi ni lazima ameshapita miaka 2, kondoo lazima mpita mwaka mmoja. Munaweza kushirikiana kwenye ng'ombe, ng'ombe mmoja watu 7, ngamia mmoja watu 7. Wazazi wako wamefariki, je, waweza kuwachinjia? Bora chinja, ujichinjie wewe, lakini useme huyu mbuzi ninaochinja thawabu ni mimi na mzazi wangu. Kama ni mbuzi wawili, ni watatu, ni watano, hawa mbuzi niliowachinja thawabu tushirikiane mimi, au mbuzi wawili mathalan. Hawa mbuzi wawili no, manake mtu anaweza kujichinjia hata mbuzi 100 yeye mwenyewe peke yake. Hafa? Akasema hawa mbuzi wawili thawabu mimi na mamangu, hawa mbuzi wawili thawabu mimi na babangu ikiwa amekufa. Kwa hiyo waweza kumshirikisha aliyokufa katika thawabu. Wengine wakasema la, waweza kumchinjia haswa, ukasema huyu mbuzi wa babangu, huyu mbuzi wa mamangu, na ikasihi. Na kuchinja inaanza baada ya imamu kumaliza kuswali swala ya Idi siku ile Jumatano, sisi taafiki, na inaendelea mpaka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kabla ya magharibi, mwisho wa kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ayamu Mina ayamu aklin wa shurbin. Riwaya nyingine akasema wa iraqati damin, ni siku za kuchinja. Na hakuna tofauti ya thawabu anayechinja siku ya kwanza na siku ya pili. Maanake saa nyingine mtu utamuona ataka kuchinja paka usiku, la. Kwa ile Jumatano anayechinja Jumatano na anayechinja Alhamisi na anayechinja Ijumaa na anayechinja Jumamosi ni sawa sawa katika thawabu. Na nyama ya udhiya haifai kuuzwa wala hufai kushirikia kumsharutiza anayekuchinjia ndio bei yake ndio malipo yake achukue naye paja moja. Malipo nkando kama utampa kwenye udhiya na wewe mpe jingine. Uzuri umpelekee ule utakaye kumpa, sio mdhalilishe umwambie njoo uchukue. Kila ukiwa utampelekea ni bora. Na tusifanye israfu tukachinja kwa siku moja mpaka ukawa hupati mwenye kumpa nyama. Na tutafute walionona ni bora. Adhimu dhahayakum, Mtume swalla sallam asema tegueni vikubwa vikubwa katika mnavyovichinja, kwa sababu kwa kadri ya uzito alionao ule hayawani ndio kadri ya uzito utakaokupata kwenye mizani.
Naam, baina ya mbuzi na kondoo upi bora? Bora ni kondoo kuliko mbuzi, ila ukikuta watu wa kwenu hawali kondoo, basi watindie mbuzi. Lakini kondoo ni bora katika kuchinja kwa sababu ndio aliyethubutu. Wafadainahu bidhibhin adhim, ilikuwa ni kabsh, ni kondoo. Na kuna masala tuliyazungumza mfungo wa kwanza kwamba ni sunna kabla ya kwenda kuswali Idi ule, na kuna masala huzungumzwa si sunna kula siku ya Idi ya mfungo tatu ila baada ya kuchinja. Lakini wanazuoni wametufafanulia kwamba kwa atakaye chinja, mimi sina kichinjo, naweza kula hata kabla sijaswali Idi. Lakini kwa yule ambaye ataka achinje, uzuri asile mpaka amhakikishe amechinja, na ikiwa ataweza apatilize kukichinjwa mwanzo akatiwe kitu achome, ewe atakachokula katika kile kitindwa chake ni bora zaidi. Swala ya Idi. Swala ya Idi, kwanza kuna josho ya siku ya Idi. Kuoga kwa ajili ya Idi ni sunna kwa kila Muislamu anayetaka kuswali, asotaka kuswali, aliyekuwa tahara, aliyokuwa kwenye hedhi. Lile josho laogwa kwa ajili ya siku ya Idi, si kwa ajili ya swala ya Idi. Narudia tena, lile josho la kuoga siku ya Idi ni kwa ajili ya siku ya Idi, si kwa ajili ya swala. Ina maana watoto wadogo waogeshwe kwa ajili ya sunna ya Idi, wanawake waliokuwa kwenye hedhi, waliokuwa kwenye nifasi, watakao kwenda kuswali hawataki. Kadhalika swala ya Idi ni sunna kuswaliwa jamaa, lakini haimaanishi hukupata kwenda kuswali jamaa usiswali swala Idi, swali hata nyumbani. Na wanawake ni sunna waswali, mwaweza kuswali nyumbani, swalini. Mwaweza kuswali kwa jamaa ni bora, hamwezi swalini hata mmoja mmoja. Hizi takbira zinaendelea kuanzia mwezi ukionekana, kila sehemu unafaa kupiga takbira, hazikatiki hizi takbira. Tukiswali ile siku ya Arafa, ile alfajiri ya siku ya Arafa, tutaanza takbira baada ya kila swala, kila swala, sawa ya sunna sawa ya faradhi. Allahu akbar, Allahu, yaanza alfajiri ya ile mwezi 9, ile Jumanne. Wanawake na wanaume nyumbani, swala ya popote utakapokuswali, aina ya swala yoyote, ukimaliza utaleta takbira. Yaendelea mpaka siku ile mwezi 13 kumalizia swala ya alasiri ya mwezi 13. Tukimaliza ile swala ya alasiri ndo tumemaliza. Tukileta ile takbira khalas, kwisha. Haya ndiyo baadhi ya masala yalikuwa yamefungamana na udhiya. Twahimizana kusaidiana katika siku hizi. Mimi ningekwambia usitoe zaka Ramadhani, toa katika hizi siku tatu, ungeona. Lakini hizi zimeitwa siku bora kwa sababu zimetangamana ibada zote. Ramadhani kuna ibada ya hija huipati, hapa kutapata ibada ya hija kwa sababu kuna swala imo ndani, zaka zimo ndani, hija imo ndani, swaumu imo ndani, kufunga huzipati ila katika siku hizi tu peke yake. Kwa hiyo kama una zaka zako hujazitoa, toa katika siku kama hizi. Kama una sadaka wataka kutoa, toa katika siku kama hizi. Kama kuna kheri wataka kuifanya, patiliza siku kama hizi. Ni siku muhimu, ni siku bora, ni siku tukufu.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna hili suala, mtu hakufunga Ramadhani, ana deni la Ramadhani, aweza kufunga katika hizi siku 9 pamoja na kulipa Ramadhani? Wako wanazuoni wanaosema yawezekana 2 in 1. Kuna wengine wanasema la, hizi zifungwe kivyake na Ramadhani. Lakini mtu ambaye ana deni la Ramadhani na deni lake ni muwasa. Nini deni lake ni muwasa? Yani anao nafasi ya kulipa, yani sile deni mudhayak, yani alikula kwa sababu anaweza funga hizi, anaweza kulipa katika hizi siku kisha akalipa, anaweza kufunga hizi siku kisha akalipa baadaye. Wengine wakasema la, aweza kufunga 2 in 1, akatia nia ni kulipa lile deni la Ramadhani na kufunga hizi siku 9. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum.